Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu kwenye mwendelezo wa business battle, battle fulani la uhakika, na mimi ni wako Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Leo tunaangalia kile ambacho kimetokea Nigeria, mapokezi makubwa ya Diamond Platnumz akiwa nchini Nigeria, kelewa na ving'ora na msafara kama rais, baadhi ya magari kukaa pembeni ili kusudi msanii huyu hapa kutoka Tanzania aweze kupita. Kweli Diamond ni mfalme ndani ya wafalme na ameenda mji wa wafalme. Hapa Baba Levo ameandika kuwa Mungu alikuleta Diamond ili kuitangaza Tanzania. Kama wa Nigeria wanakuheshimu hivi, ving'ora Nigeria nzima, wa Nigeria wanaambiwa weka gari pembeni Diamond apite. Humu njiani unaweza kukuta walikutana na kina Burna Boy wakaambiwa wakae pembeni. Huo ni utani tu wa Baba Levo, lakini jamaa amepokelewa kwa ving'ora na heshima kubwa sana nchini Nigeria. Unadhani kwa nini Bongo watu huwa hatuna utaratibu wa kukubali kile kitu anachokifanya mtu kuwa ni kitu kikubwa? Unadhani kwa nini kuna tabia hizo, na kwa nini nabii hakubariki kwao? Au ndo msemo huo watu wanaendelea kuishi? Kwa sababu kibongobongo watu wanamchukulia poa, lakini mataifa mengine watu wanamheshimu na kukubali kile kitu anakifanya, na kafanya kitu kikubwa sana. Hata juzi kati hapa tumeona mapendekezo ya kaka yake kuwa anatamani kuona jamaa amejengewa hata sanamu huyu mwamba Diamond Platnumz iwepo tu kwa ajili ya vizazi vingine, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya muziki. Muziki mzuri ulikuwepo toka zamani, lakini muziki kuufanya kuwa pesa, nafikiri kabisa ni mapinduzi ambayo yamechangiwa na Diamond Platnumz. Ukiangalia Romy Jons aliandika unahisi unahitaji hili liwekwe hata Bagamoyo, akionyesha picha ya sanamu fulani kama la Diamond. Baadaye tuambie watoto wetu na wageni kwamba kuna kijana aliitwa Nasibu Diamond Platnumz alibadilisha sana maisha ya vijana, kuanzia kwenye kuajiri, kufanya asilimia kubwa kutafuta pesa na sio starehe, na kuitangaza nchi pamoja na lugha yetu nchi nyingi duniani kupitia sanaa na kipaji chake alichojaliwa. Au japo Jamari amtengenezee hata the storybook, au tuache tu kama alivyo. Aliongea hivyo na kuonesha picha kama ya sanamu la Diamond limewekwa sehemu, akapendekeza kwamba unaonaje kama likiwekwa hata Bagamoyo. Ni heshima kweli, kijana inahitaji heshima yake, watu wampe heshima angali yupo hai, sio wasubiri akisha kufa na vitu vingine kama hivyo ndo watu waanze kusifiana kwamba alikuwa mwamba, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Watu wampe heshima yake leo, aipokee leo akiwa anaiona leo. Umeona bana? Kwa ni hivyo tu, shusha comment yako hapo chini ili kusudi tuwe tunakwenda sawa, na pia kama huja subscribe account yetu ya YouTube fanya kufanya hivyo, tuwe tunakwenda sawa. Mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kuwa hapo hapo.